Koma. Fanyeni kazi bila kukoma. Yote ambayo Mungu ameridhia mfanye, fanyeni bila kukoma. Leo tunajifunza kwa dakika kadhaa, lakini leo nina muda wa kuwaombea sana. Hapo sawa? Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 17. 17. Biblia inasema hivi: ombeni bila kukoma. Hapo hapo. Ombeni bila kukoma. Maombi, mtu hahitaji kuacha kuomba. Unasikia? Kuomba. Na maelekezo yalitoka uombeji. Ombeni kwa jina la Yesu. Ombeni kwa jina la Yesu. Mtu ambaye anamuomba Mungu bila kukoma, maana yake anatengeneza funguo nyingi za kufungua mambo. Umenisikia? Anatengeneza funguo nyingi za kufungua nini? Mambo. Automatically muombaji anatengeneza funguo, anaenda kufungua mambo. Maana yake alisema ombeni nanyi mtapewa. Maana yake kama mtu anaomba atapewa, asipoomba maana yake hapewi. Kwa hiyo sasa ukitaka kufanikiwa kuna hii dunia, kama si muombaji, sahau. Sahau. Kila mmoja anapaswa awe muombaji. Maanake hili ni agizo la Bwana Mungu wetu, tuombe bila kukoma. Ujumbe wa leo una pande mbili: kuomba bila kukoma. Kuna watu wakiomba mwaka mzima wanaacha kuomba. Jaribu kufikiri, toka Mungu ananiita mimi Gervas 2009 mpaka leo naomba. Kwa nini ningeomba? Nisingeviacha tu. Eti kwa nini niombe kila siku? Maanake unapoomba, unapomwomba Mungu, maana yake unaruhusu mapenzi yake yatimizwe. Na usisahau kuwa maombi ni mawasiliano baina yako na Mungu. Kwa unapoomba unazidi kudumisha yale mawasiliano. Hivi ngoja niwaambie, nikuulize swali. Kama mtu unampigia simu mara kwa mara, huyo mtu maana yake mnawasiliana mara, maana yake unajua mambo yake na yeye anajua mambo. Kwa mtu anayeomba mbele za Bwana, maana yake anatangaza mambo mapya yatokee kwenye maisha yake. Sikilizeni niwaambie, shetani anazuia kanisa lisiombe. Shetani anazuia Wakristo wasiombe ili kutangaza mambo mapya yatokee kwenye maisha yao. Kwa hiyo sasa agizo la leo ni uombe bila kukoma. Sijakwambia uombeje. Sikiliza, kuomba ni kuyapeleka mahitaji yako au ya mwingine mbele za Bwana bila mpangilio wa haya maneno unayosikia Baba kwa jina Yesu. Au huo ni mpangilio tu, achana nao, usikusumbue. Kuomba ni kupeleka mahitaji kwamba Mungu, ninaomba unisaidie katika hili na hili na hili. Na Mungu anasema sikio lake si zito na hata asisikie. Haleluya. Haleluya. Jamani, mtaomba? Sikiliza, wengine wakianza kuomba wanapatwa na usingizi kwa sababu shetani anajua utapoanza kuomba inavyotakikana, kuna vitu Mungu atavifanya maishani mwako. Kwa anazuia wewe usiombe, anaweza kukutafutia hata sababu ya msingi. Wakati unaanza kuomba, unashangaa simu yako inaingia message ambayo inavuruga mwelekeo wa maombi ya siku husika. Wewe unafikiri ni jambo la kawaida. Sikiliza nikwambie, lazima uvurugwe uache kuomba. Nimesemaje?
Kuandaa kipindi kwenye TV, muda wa maombi, wewe ndio kuna kipindi kinarushwa unachokipenda. Wewe utaacha maombi, utaenda kufuatilia kile unachokifuatilia. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza usinielewe, lakini naomba unielewe. Maombi kwa Mkristo, nyumba ya Mkristo ni kitu muhimu kuliko chakula. Amen. Aombaye, asiyeomba apewe. Shetani asije akaleta uongo tena ukaona maombi ni kitu cha kawaida. Maombi si kitu cha kawaida. Maombi ni kitu kikubwa. Ndio maana wengi wameshindwa kuomba. Kama Mungu ameruhusu kupitia neno maombi kwamba aombaye hupewa, sasa tujifunze, asiyeomba atapewa nini? Una mipango kweli, una malengo kweli, mwambie Mungu ni kuomba, hii mipango na malengo nilionayo ni ya kwako Bwana. Ninaomba Bwana uisimamie. Ninakataa uharibifu, ninakataa shida, ninakataa mahangaiko, ninakataa mauti, si ndio? Unamwambia Bwana. Sikiza nikwambie, mtu anayeomba ni tofauti kabisa maisha na mtu ambaye haombi. Bwana, ninaenda kwenye kazi, Bwana ninaomba usimamie kazi hizi. Na unatakiwa uombe bila kukoma. Unaomba, unaomba, unaomba. Haleluya, haleluya. Unajua nyie, sikilizeni niwaambie, haya maombi ya kanisani ya dakika 30 kulingana na mwongozo wa kiibada hayawezi kukusaidia. Haya ni kwa sababu ya kimuongozo wa nini? Wa kiibada, ili ibada iendelee. Lakini yale maombi yako binafsi, sema binafsi, yako wapi? Yale maombi ya masaa 4 nyumbani kwako yako wapi? Yale maombi ya masaa lisali moja nyumbani kwako yako wapi? Yale maombi ambayo unasema sasa ninaingia kwa Bwana, nataka nimwambie Bwana kama vile Ana alivyoumimina moyo wake na Bwana akamjalia mtoto, yako wapi? Lazima sikiza nikwambie, ukitaka mambo mazuri yatokee duniani lazima ugharamie. Lazima ugharamie, lazima uingie gharama. Maombi ni gharama, maombi ni gharama, ni kujitoa, ni kujisacrifice ili Mungu akusikie. Kuna watu walikesha siku 3 hali wala anywi wala hali. Yesu aliingia maombi, aliingia siku 40 akafunga na kuomba. Yesu akaomba. Sikwambii funga siku 40, lakini kwa kadiri ambavyo huduma na mwongozo wa maombi unasema, sio lazima ufunge, unaweza kuomba bila kufunga. Hebu niingia kwenye maombi. Ninasemaje? Ni kweli nitakuombea, lakini juhudi yako binafsi kwenye maombi iko wapi? Iko wapi? Mkifika tu pale ndani mnakaa tu wewe na mume wako, wewe na mke wako, mnakaa tunamshukuru Mungu, mnadhani mambo yanaenda. Nenda usubutu ufanye hivyo uone. Sikiza, shetani yaani hahangaiki na mtu ambaye hana kitu. Ndio maana ukianza kuomba tu, Baba katika jina la Yesu, nini? Sasa maliza muda wa maombi, nenda kaangalie season, uone kama utasinzia. Kila tukio huko attention, kinafuata kitu gani pale? Is that true? Ni kweli si kweli? Unataka mambo yabadilike, na wewe badilika. Nimesemaje? Kuna watu humu ndani nikisema Shemasi, njoo ushike maiki hapa tuongoze maombi. Mzee, njoo ushike maiki tuongoze maombi. Au mtu yote njoo ushike maiki tuongoze maombi. Utasikia tu nyimbo ameinuliwa. Muda wote ameinuliwa, tuongoze maombi, sio muda wa kuinuliwa sasa hivi. Tuongeze maombi. Sasa nikwambie, kama una uchungu na maisha yako, kama una uchungu na kusudi lako, Basi haya ninayofundisha masuala ya maombi usichukulie kawaida. Nenda kamwombe Mungu. Shika mikono ya watoto wako. Ingia ndani. Si ndio? Mwambie mke wangu, sikiliza. Oh, tunataka tuombe. Unajua kuna mtu akaa hapa akiona nataka niwe kama Bakhresa kirahisi. Nataka niwe na hela mimi kirahisi. Hela zinatengenezwa kwenye maombi na kufanya kazi. Nimesema nafanya kazi. Unaingia mbele za Bwana, unamwambia Mungu, nimechoka kuombaomba, nimechoka umasikini. Bwana nipe shughuli, Bwana nipe mpango, Bwana nipe maono, Bwana nipe cha kufanya. Mungu, ninakuja mbele zako, nimekataa kila mahali ambapo shetani amefunga, ninakataa kila mahali ambapo wanadamu walifunga, ninakataa. Bwana nifanyie njia pasipokuwa njia, kwa sababu neno lako linasema Bwana, nayachukia maisha haya. Mungu anasema kuna mtu ameanza kuomba. Umesikia? Kuna mtu ameanza? Unaingia, Baba nakushukuru, nimekuja mbele zako, mimi mtoto wako, naomba Bwana unipe hela. Mungu anasema sijawahi kutoa hela kizembe kwa watu kama nyinyi. Hakika Wakristo, kama Mungu angekuwa sivyo alivyo, tungemchezea. Mungu hatikisiki, haamuliwi, ila moyo wako ukimpendeza yeye amekubarikia. Amen. Mwenzako, hebu kumbuka ni lini uliomba. Acha ile maombi ya sasa, Baba nalala sasa, naomba Bwana unilinde na Biblia kichwani. Achana nayo. Lini uliomba? Achana na yale maombi. Unajua maombi ya kutimiza kusudi sio maombi haya mnayojua nyinyi. Wenzako na wenzenu tutangulia waliomba. Masikia? Yesu alienda na kina Petro akajitenga akaomba, si ndio? Sikiliza, sijasema uache kazi kuifanya uende kuomba. Hata ukiwa unaendesha gari bwana unaweza kuomba na unarudisha change. Huko ria boseke rebo. Change shilingi ngapi? Ria ndo ria basaka. Sio mpaka sauti itoke. Shilingi 2000 hiyo. Ria ndo ria basaka. Si ndio? Uko unafanya biashara huko na hey, mwenzako vipi? Kwani wewe usiku unalala muda wote? Wewe usiku wewe ni masaa 10. Yaani kuna mtu analala masaa karibu mwisho kulala masaa 6 wewe. Mwambie mwenzako wewe. Hebu fikiria. Huna nyumba, huna biashara, huna kazi, huna chochote unachofikiria. Unalala masaa 12. Ukiamka, bwana andazi unakula na lala, kula na lala. Sikiliza. Ni vema sana, mimi siwafundishi vibaya, vizuri kabisa. Ni vema sana ukalala masaa 6. Wanasayansi wanasema masaa mangapi? 8. Sasa wenyewe wanalala 8. Waulize wanapopambana kutafuta nani? Masaa 6 yanatosha kabisa. Eti saa 6 mpaka saa 12. Usingizi hujaisha. Wewe unalalaga tu. Wenzako wameshapanga mambo, wameshaomba, wameshaambia Mungu asante, tunaomba kesho tukiamka tuamke na mambo mapya. Bwana bariki biashara yangu, bariki kazi zangu, bariki Bwana, bariki Mungu wa mbingu na nchi, niinulie Bwana watu wapya. Wewe sikiliza, hata muda mwingine, kuna muda mwingine unatakiwa uombe Mungu, niondolee wale marafiki wa kwanza, lete marafiki wapya, au marafiki wa kwanza hawana uelewa. Umeelewa? Vunja vunja wale marafiki wote wanapotea. Unajua kuna marafiki wengine kila akiamka asubuhi anakuambia anamshukuru Mungu. Unashukuru Mungu nini? Nilipotembea nimekuta 1000. Weka pembeni. Kuna muda ambao unatakiwa umwambie Mungu, Mungu, wale marafiki wote waliodhani kwamba mimi ni rafiki yao, kuanzia leo siwataki, lete watu wengine ambao tunaendana kwenye level yetu. Sasa wewe unakimbizana malengo, una mipango mikubwa, umeshaanza kuwa na hela, unaanza kusema Mungu, mimi nitakaa nao hawa ndio upendo. Upendo gani huo? Asikudanganye mtu. Usipobadilishwa na Yesu na ukakubali kubadilishwa, utabaki pale pale. Nataka nikwambie, fanya maombi ambayo hata shetani akisikia Atajua huyu ameelewa. Mungu, maisha haya siyataki. Mungu ulisema utabariki kazi ya mikono yangu. Hizi kazi ninazozifanya ni za halali. Amen. Naomba Mungu niinulie. Naomba Mungu niinue. Na mnajua shughuli ya mtu kuwa na hela kwenye familia masikini, mnajua. Mnajua? Omba na wengine ndugu zako wainuliwe. Mnisikia? Mwambie Mungu mjalie na yule kichogo yule. Naye Bwana ainuke. Maana nikiinuka peke yangu Bwana, vikao vya familia vitaniua. Vitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ni wakati, ni wakati. Tuko watu zaidi ya 100 na hapa, si ndio? Tuseme sasa hivi tunataka milioni 1 hapa, haipatikani hapa ndani. Ah, mwambie mwenzako wewe unabisha. Una shilingi ngapi mfukoni? Tuseme sasa hivi hapa tunataka milioni ya chapu chapu bila yaani usifumbe macho, fumbua unaangalia ndio unapeleka hela. Mbona utaanza kusema Bwana naomba unisaidie wasinione. Haya inakuwa sio maisha. Unanisikia? Mwambie mwenzako wewe na uombi unasubiri kuwekewa mkono tu utapata kipara. Unanisikia? Eh. Nende na amani. Sijasema nisikuombee. Yaani nitakuombea wakati nimekufundisha nimekusema. Haleluya. Hapo vipi? Unasikia vizuri? Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana. Sikiliza, wote mliojenga nyumba mpya, kama mmejenga nyumba hamjaweka chumba cha maombi, hiyo nyumba chumba chako cha kulala toa kitanda, nenda kaweka sebuleni, hiyo chumba kitakuwa cha maombi. Wenzenu waganga wakijenga nyumba zao na sehemu ya tunguli wanaweka. Nimesemaje? Yaani mlokole kabisa anajua Mungu ndio msaada wangu. Anajenga nyumba anamaliza na nafasi anayo. Chumba cha maombi hakipo. Amejenga tu. Hiyo nyumba sio nyumba hiyo kuanzia leo. Chumbani kwako ndio kitakuwa chumba cha maombi. Kitanda weka sebuleni. Nimesemaje? Maana yake unampa umuhimu Mungu sehemu ya kusema naye. Mungu usemi naye kila mahali, yani kuna vyombo, kuna mijiko, usemi naye kila mahali, hamna. Kuna mahali Mungu anataka ukae utulie, usikilize nyimbo za kuabudu ambazo usikiagi sebuleni, usikilize nini Mungu anasema. Unaambia Bwana niko hapa riando hapa, umelala pale chini, mwambie Bwana, unamwambia Bwana Mungu nisaidie. We unajenga nyumba, chumba cha maombi hakuna, utaombea wapi? Mimi niwaambia Mungu nizidi kunibariki, sio tu sehemu ya maombi, sio tu chumba cha maombi, lakini natakiwa nitengeneze kahuru, muda wa maombi, familia yote, utaki unataka, umeokoka hujaokoka, tunakwenda maombi. As long mradi unaishi pale nyumbani, tuende kwenye maombi. Utanyanyua mikono, utakaa chini, utajua mwenyewe. Tutaanza kumwabudu Mungu. Sikiliza, watu lazima wajue Mungu unayemwabudu. Wafanyakazi wako wajue Mungu unayemwabudu. Watoto wako wajue Mungu unayemwabudu. Vijana wako wajue Mungu unayemwabudu. Sio anafurahia mkate tu. Nimesemaje? Baba wewe ukirudi urudi na nyama zinatoka wapi? Kwa Mungu wangu ninayemwabudu. Amen. Kwa kuna siku hapa mtafunga bila kutaka. Nimesemaje? Bali tu Mungu ametaka. Oh, maisha ya Mungu ni kijeshi na tunaenda mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wenye maono ya kujenga nyumba mwaka huu fanya hivi. Chumba cha maombi. Nimesemaje? Hawa waliojenga mwanzo mwanzo achana nao. Si walijenga tu cha kulala watoto, cha kwao, basi, si ndio? Kwa hiyo popote maombi tu. Yaani hata yaani pale ukifika pale popote ni maombi tu. Hata akishika kencha ananinginia huyu karibu. Na wafundisha vibaya. Maana yake ni nini? Hicho chumba cha maombi Usije ukapangisha. Mungu wangu ananisikia hapa. Nimesemaje? Wewe ushaenda kuona mganga anakulaza kwenye tunguli zake? Yaani umeenda pale ndo unalala mle. Kile ni chumba special. Haleluya. Alafu kinatakiwa kiwe kizuri zaidi ya vyote. Kizuri? Mwenzako,